Karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV, asante na pia tunashukuru kuona kwamba mko pamoja na sisi na mnaendelea kutusupport kwa kusubscribe na kulike B1 TV ili kwa kuanza kupata habari zetu za moto kila siku. Tafadhali make sure kwamba una like na kusubscribe B1, na hivyo itakufanya uwe wa kwanza kunapata kila taarifa kutoka kwetu. Rajabu Akili Kabonga. Tupo katika harakati za kukimbilia kufikisha K100, so tunahitaji sana uwepo wako ya kiukweli, nguvu kutoka kwako. Hivyo ndio vitu ambavyo sisi tunavihitaji ili kuweza kusonga mbele ya, na unajua kwamba sisi bila nyinyi hatupo, maana nyinyi ndio watu pekee ambao mnatupa nguvu na pia mnatupa support kubwa mpaka kuweza kufikia hapa ambako tuko. Kipindi kipya kitakuwa kinakuja wiki ambazo ziko zinakuja, yaliyojiri wiki nzima. Tumekuwa tunaleta matukio yote ya wiki nzima kote duniani. Inaitwa Dunia Wiki Hii. Hiyo ni baada ya wiki ya matukio yote ya wiki nzima ndio tunakuwa tunaleta hivyo. So nitakuwa pamoja na B1 TV. Hii inafanya kama ni announcement tu, watu kuwa wana kujitayarisha ili kuwa wanapokea hizi habari za moto. Korea ya Kaskazini ya ahidi kuweza kuitwanga mshirika wa Marekani ambaye ni Korea mwenzake wa Kusini, kulingana na jinsi fyokofyoko ziko zinataka kutokea kwa upande wa Korea ya Kusini, na hivyo pia kusema kwamba endapo Marekani naye ataweka mdomo basi atakutana na cha mtema kuni. Naam, hiyo ndo hali ambayo tutakwenda kuizungumzia kuhusiana na Kim Jong Un, rais wa Korea ya Kaskazini. Hali inakuwa sio nzuri, hali ni mbaya sana huko maeneo ya Korea, katika ukanda wa Korea, Korea ya Kusini ambayo iko na ushirikiano mkubwa na Marekani na ambayo pia ina majeshi yake ya kutosha katika kuweza kuidhimisha siku ya majeshi ya Korea ya Kusini. Rais wa Korea ya Kusini bwana wa Korea ya Kusini Yoon Suk Yeol ameweza kusema kwamba nakaambia Pyongyang kwamba kitendo cha Pyongyang na utawala wake kuendelea kufanya mazoezi ya silaha za nyuklia ni kuweza kuhatarisha usalama wa ukanda wa Korea. Na baada ya Korea ya Kaskazini pia wakaweza kujibu na kuambia Korea ya Kusini kwamba wao wako vizuri kijeshi na wako na uwezo mkubwa wa kijeshi kushinda Korea ya Kusini ambayo ina washirika wake Marekani pamoja na nchi nyingine. Korea ya Kaskazini ina silaha nyingi za nyuklia ambazo inazitumia na ikiwa pia na utajiri wa kitu ambacho kinawafanya wao kuweza kujiimarisha vizuri sana kwa upande wa kijeshi pamoja na silaha nzito nzito za kijeshi. So hii ni Baraka1 TV, hilo ambalo tutakwenda kuzungumzia siku ya leo ikiwa ni jioni ya tarehe 12 2024. Yeah, karibu sana. Karibu sana, twende wote kwa pamoja. Naam, historia inasema kwamba Korea ilikuwa ni moja miaka ya nyuma sana, hiyo ilikuwa ni Korea moja, lakini baadaye ikaja ikagawanyika zikawa Korea mbili, Korea ya Kusini na Korea ya Kaskazini. Ilikuwa balkanize, na kitendo cha kuwa balkanize, waliochochea ile balkanisation, oh sorry, waliochochea kule kujigawanya kwa Korea walikuwa ni wazungu. Unaona, ni sawasawa na vile jinsi unavyotaka kuichochea Kongo iweze kuwa balkanize, Kongo iweze kujigawa. Unaona, sasa wakajikuta kuna Wakorea ambao walibaki kusini na Wakorea ambao walikwenda kaskazini, lakini wote ni ndugu, wanaongea lugha moja, wana namna moja, wana tamaduni moja, wana sura moja. Kwa hiyo hawa wa Korea wote ni ndugu, lakini waliingiziwa chachu na Wamarekani, Waingereza, na hivyo kufanya wao kwa wao kuweza kuchukiana na kuweza kugawanyika. Unaona, nchi za Ulaya hazikuanza tu kugawanya watu leo, na sio Afrika tu. Wengi wanasema kwamba ni Afrika tu ndo Marekani, Ufaransa na wengine wameonea sana. Hapana, walianza kuonea watu tokea Asia, hata Uchina. Uchina iliweza kuonewaga ya hali ya juu. Walikuja kuivamia Uchina na kuitawala walikuwa ni wanani? Ni Wajapani. Kajapani ka nchi kadogo sana. Leo hii Japani haiwezi kusema hata fye mbele ya Uchina. Lakini baadaye China iliweza kusimama na kujiimarisha na mwisho siku kuweza kukomboa ardhi yake, na leo China ni nchi kubwa yenye nguvu kubwa ya kiuchumi na pia nguvu ya kijeshi na nguvu ya kila kitu. Leo China iko juu sana. Sasa Korea iliweza kugawanyika hivyo kwa kutaka na mipango ya wazungu, wakafanya Korea Kusini ibaki na Korea Kaskazini pia iende kivyake. Sasa wakajikuta wao kwa wao wakaanza kuwekeana, kuanza kutambiana, kwa sababu Korea ya Kusini ikaenda upande wakasapotiwa na wa Marekani, na Korea ya Kaskazini wakasapotiana na Umoja wa Soviet. Kipindi hicho inaitwa URSS, kabla ya muungano huo wa Kisovieti kuweza kuvunjika na kubakia Russia kama jinsi ilivyokuwa kwa siku ya leo. Sasa Korea ya Kaskazini ikaendelea kujiimarisha na kujitengenezea silaha nzito nzito za nyuklia, silaha nzito nzito za masafa marefu na masafa mafupi, na kila ikitengeneza silaha zake inazirusha katika anga ya Korea Kaskazini, ya Korea Kusini, zinapita hadi zinakwenda ndani ya ocean, zinaangukia mle ndani. Sasa hile inakuwa inaleta wasiwasi mkubwa, na Korea ya Kusini inasema kwamba haitavumilia tena yale madharau, maana wanaita ni madharau, hawatavumilia tena madharau ambayo Korea ya Kaskazini iko inawaonyesha. Na hii yote ni kutokana na nini? Kwamba Marekani ndiye iko na chochea na ndiye ambaye yuko na mtia kiburi Korea ya Kusini. Sasa Korea ya Kusini anajichanganya, anasahau kujua kwamba Marekani mara nyingi yeye anawachocheaga watu, kisha baada ya wale watu kuingia vitani, yeye anakuja anaanza kuwauzia silaha, anakwambia pigana na ule pale nitakusaidia. Baada ya wewe kwenda kuanza kutongana, anakuletea silaha, anakwambia hizi silaha utazinunua hivi na hivi na hivi na hivi, anakupa. Na ndio kile ambacho Marekani iko na. Sasa Korea ya Kaskazini ameweza kutoa onyo kali, na onyo ambalo ameweza kutoa ni kumwambia kwamba endapo, sababu Korea ya Kusini naye yuko anafanya mazoezi ya kijeshi pamoja na Marekani na wako wanaonekana kwamba kuitishia Korea ya Kaskazini. Sasa Korea ya Kaskazini, maana Kim Jong Un, rais wa Korea ya Kaskazini, ameweza kutoa onyo na kusema kwamba endapo Korea ya Kusini itaendelea kufanya hiki ambacho iko nafanya na Marekani, hatosita kutumia silaha za nyuklia kuiangamiza Korea ya Kusini. Na hapo Washington imekaa kimya, haijagusa. Hatosita kuiangamiza Korea ya Kusini. Akuishia hapo tu, kwamba sio Korea ya Kusini tu, nina uwezo mkubwa wa kutuma silaha hapa mpaka zikaingia Marekani. Kwa hiyo hata Marekani pia ipo katika wakati mgumu wa kukutana na mkono kutoka kwa Korea Kaskazini. Sasa hapa vita itakwenda kurindima. Usisahau tu kwamba Mashariki ya Kati, Israel, Hezbollah, Hamas, Iran, Iraq, kule vita iko inaendelea. Kwa upande wa huku Europe na Russia, Ukraine, Russia yuko na mtwanga mu Ukraine, na hivi hapa juzi juzi wamechukua tena mji mwingine Russia, wanazidi kusonga mbele.
Endapo tena kutazuka katika rasi ya Korea pia kuzuke vita nyingine, dunia itakuwa inakwenda wapi? Na hii yote ni nini? Ni ubabe, kwamba kila nchi inajiona kwamba yeye ni mbabe na ina nguvu na ina uwezo na haiwezi kutishika na nchi nyingine. Sasa hivi dunia haiko tena ile ya kusema kwamba dunia inasimamiwa na Marekani. Sasa hivi dunia karibia kila nchi inajiendesha yenyewe. Nchi ikiwa tu tayari iko na silaha za nyuklia, tayari ipo katika misingi ya kuweza kujiendesha na kujicontrol yenyewe. Ndio sawasawa na Korea ya Kaskazini jinsi iko kwa sasa hivi, ina nguvu pia kwa mifumo ya nyuklia, ina nguvu pia kwa mabomu ya kawaida na pia kwa mabomu yale ya masafa marefu na masafa mafupi, na pia hata kijeshi wako vizuri. Kwa hiyo rais wa Korea Kaskazini Kim Jong Un ameweza kutoa onyo hili kwa Marekani na kwa Korea ya Kusini kwamba ataisambaratisha Korea ya Kusini endapo itazidi kufanya upuuzi ambao yuko unafanya kwa sasa hivi. Na utafahamu tu kwamba wa Marekani sio watu wazuri sana. So hii ni Baraka1 TV, na kikubwa ni kuendelea kushare B1 TV ili uwe wa kwanza kuwa unapata kila taarifa kutoka kwetu. Rajab Akili Kabonga.